Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV.
Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala kwa malengo ambayo amemuumba mwanadamu akaona vyema ampelekee wajumbe ambao ni mitume. Kwetu sisi ni darsa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo ametufundisha tumesema hii safari ya Mi'raj, lakini katika vitu ambavyo muhimu sana kujua vigao vya usingizi. Watu wengi tunafeli katika ulalaji. Bwana Mtume katika mafundisho amefundisha mpaka jinsi ya watu wanavyotakiwa walale. Inawezekana wewe ukifika katika sehemu yako ya kulala unajitupa tu kama mzigo. Sasa usingizi una sehemu ya dini. Usingizi una vigao. Kigao cha kwanza cha usingizi wanasema naumun tufidu hailula, ni usingizi ambao unafidisha hailula. Hailula ni kitu ambacho tunasema tahulu bainaka wa baina rizika, kinatenganisha kati yako na kati ya riziki yako. Usingizi huo shehe, ukilala riziki inakuwa mbali na wewe. Inawezekana hata ile hauijui bado. Yaani mtu analala afu riziki inakuwa mbali. Annaum tufidu alhailula, usingizi ambao unafidisha hailula, tahulu bainaka wa baina rizika, unatenganisha kati yako na kati ya riziki yako. Wa hiya takunu ba'da salati subhi, usingizi huu unakuwa baada ya sala ya subhi, yani baada salatu subhi kisheria, baada ya sala ya subhi pale mtu haitakiwi tena ulale. Tuko pamoja? Kisheria baada ya kusali salatu subhi haitakiwi tena ulale. Kama hujui hilo leo jua, lakini si lazima. Sio ukatoka umetengeneza hutuba yako hapo, shehe kaharamisha kabisa kulala baada ya salatu subhi. Si haramu, ila ukilala riziki unaifukuza.